Karibu Court Store na mimi Christopher Masami. Leo naeleza tafsiri ya mwanasheria wangu au mwanasheria wako kwa maana ya personal lawyers. Anakuwa wako kwa njia mbili. Anaweza akawa ni mwanasheria wako kwa sababu anasikiliza kesi yako au anadili na kesi yako kwa muda fulani. Na mbili, anaweza akawa ni mwanasheria wako kwa muda wote, yani always ni mwanasheria wako kwa sababu analipwa retainer fee, na nazungumzia hii sana ambayo ni mwanasheria wako wa muda wote. Anakuwa mwanasheria wako wa muda wote kwa maana ya kwamba analipwa retainer fee. Retainer fee ni ada ya kumfanya abaki kwako. Sasa anabaki kwako kwa tafsiri gani? Anabaki kwako kwa maana kwamba anakuwa yuko tayari muda wote kusikiliza kesi zako, anakuwa hayuko tayari kuchukua kesi yoyote dhidi yako, na anakuwa either wewe au kampuni yako, na anakuwa yuko tayari muda wote kuonana na wewe au kufanya appointment na wewe, na hata pale unapokwenda ofisini kwake, basi wewe unakuwa uko katika ile fast track, either umeenda kwa appointment au bila kwa appointment. Kwa hiyo unapopata dharura yoyote, unaposema unamuita mwanasheria wako, ina maana ni yule ambaye umemlipa retainer fee, sio yule ambaye unaanza kumtafuta kwamba ngoja nimtafute huyu fulani, huyu unapatikana, huyu hapatikana au vipi. Na hii retainer fee inakuwa inalipwa kwa namna tofauti tofauti. Unaweza akawa analipwa kwa mwaka, kwamba unamlipa kwa mwaka au unamlipa kwa miezi 3 au 6 whatever. Sasa kama hujamlipa au humlipi mwanasheria yoyote au hauna makubaliano naye ambayo yanaambatana na ada ya retainer fee, huyo sio mwanasheria wako. Kwa hiyo mwanasheria wako ni yule ambaye anapokea malipo kwa retainer fee. Na hii retainer fee inalipwa hata kama hauna kesi. Yani ndio maana ya retain, kumsababisha aendelee kuwa wako, kwa maana kwamba unapokuwa whether una kesi au hauna kesi, basi unamlipa retainer fee. Sasa watu wengi tumekuwa tunasema huyu ni mwanasheria wangu, huyu ni mwanasheria wangu, lakini unampigia hata simu hapokei, unamtafuta hapatikani, ukimwita haji. Sasa huyo sio mwanasheria wako. Kwa mwanasheria wako anapokuwa anafanya hivyo vitu, ina maana anapofanya hivyo vitu unreasonably, ina maana amevunja mkataba. Kwa hiyo anaweza ukamsue, ukamshtaki either katika utaratibu wa ile usajili au utaratibu mwingine wa kuvunja mkataba ili aweze kurudisha retainer fee na vitu kama hivyo na usumbufu wa hivyo kama hakuna sababu za msingi. Kwa hiyo ukisema huyu ni dokta wangu au dokta wa familia au ni mwanasheria wangu au ni mwanasheria wa familia, basi lazima awe analipwa retainer fee. Kwa mfano labda Court Store ina mwanasheria wake au inaamua kuweka mwanasheria. Kwa hiyo labda Court Store iko labda katika jiji labda la tuchukulie labda kwa jiji la Kansas. Sasa pale jiji la Kansas ina maana unaangalia wale the best lawyers au best companies ndio unawalipa kwa ajili ya kuwa wa kwako. Kwa hiyo Court Store inapoingia mgogoro na mtu yeyote ile, basi Court Store ikienda kwa wale best lawyers, ina maana haipati huduma kwa sababu ina mkataba na wewe kwamba ya kutokuchukua kazi yoyote ile ya kisheria dhidi yako wewe, dhidi ya Court Store. Kwa Court Store anakufanyia kazi wewe tu. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo nani watu mabeberu au makampuni makubwa yalivyo. Kwa hiyo unakuta wanafanya makubaliano au maridhiano na yale makampuni makubwa ya kisheria au wanasheria wale ambao wana uzoefu wa mahakama na utatuzi wa migogoro na kesi, basi unakuwa wewe ndio wako chini yako. Kwa hiyo na wakai chini kwa maana chini yako kwa hivi hivi tu, ina maana wanakuwa kwa hiyo retainer fee, na inakuwa ni kama contractor fulani. So it is not like kwamba ni full time, hapana. Anakuwa yuko anafanya shughuli zake, lakini anakuwa ni wako kwa maana hiyo retainer fee na makubaliano ambayo mmewekeana. Kwa hiyo ni vizuri ukaweza kuelewa, sio kwamba unasema huyu ni mwanasheria wangu, lakini unampigia, yani hauna makubaliano naye yoyote yale. Kwa hiyo ni vizuri mwanasheria wako ni yule ambao mna makubaliano fulani kwa muda fulani na ukiambatanisha na hiyo retainer fee. Ni hilo tu ambalo nataka kushare na wewe kupitia Court Store leo tukiwa tumefanya video yetu nje kwa ajili ya kupata vitu tofauti. Asante kwa kunisikiliza. Fuatilia Court Store YouTube, share, like, subscribe kwa video nyingi na bora kabisa kutoka Court Store. Ni hapa nikitokea ndani ya Belton, Missouri, US. Asante sana.